Kwa jina naitwa Hamisi Suleiman Hamadi, ni mzaliwa wa kijiji hichi cha Kenya.
Hapo tayari. He is called Mr. Hamis Suleiman Hamadi. He lived here for a long time.
Kwa hiyo leo tupo kukiangalia kijiji hichi kwa upana, jinsi ya historia yake,
Today we here just so as to be talking about his history from these villages.
na tunaye mzee hapa wa miaka takriban 75 atatuelezea kwa kina historia ya kijiji hichi.
Today also we have the parent who live here. He going detail about these villages. He is called Mr. Adnan.
Naam mzee, hebu tutajie jina lako na utuelezee kidogo historia ya kijiji.
Jina langu ni Adnan Khamis, Mzee Adnan Khamis Kombo, ambao mimi sikuzaliwa kijiji haichi hapa, nilizaliwa kijiji cha mji mwingine ambao shaya nyingine ambao ni Tumbe kwa baba ndipo nilipozaliwa, ambao pa mama ndio ni hapa hapa Gando.
He said that he does not born here. He was born in Tumbes. So now he shifted from Tumbe to here and get married here.
Mmekuja kulelewa kijiji hichi cha Gando
Also, he have upbringing here Gando village
ni mjomba wangu
by his uncles
toka na umri wa miaka 10,
since he was 10 years.
hata kukaa wenyewe hapa. Kufika kijiji cha Kenya nilikuwa sikuona kisima cha ndoo.
When he coming here, he don't see the wells in this village.
Ilikuja tokea yupo mzee mmoja aliyekikaa kijiji hichi ambao alikuwa na maeneo aliyonunua katika mtaa huu,
This has happened after one old man who lived here, he buy land from these places.
akaanzisha kuchimba kisima mwaka 1954.
His establishment to cultivate the well in this village in 1954.
To dig the well.
Badala yake ikawa kisima hichi ndicho kinachotumiwa kutokana na mtaa huu wa Kenya.
Instead of this well was used to use in the villages of this place called Kenya.
Naam mzee, hapo mwanzo kijiji hichi tumesikia kwamba kinaitwa Mdimuni. Ni kwa sababu gani ikawa kinaitwa Mdimuni na kwa sasa ikawa kinaitwa Kenya?
Hichi kilikuwa maana ya kuitwa Ndimuni, palikuwa na watu waliotoka Kenya ambao ni babu zetu sisi, ambao mimi ambao ninawaambia naitwa Adnani Hamisi Kombo, babu yangu ambao akiitwa Mzee.
Before this village is called Mdimuni, then he changed its name and called Kenya because all people from here come from Kenya, especially in Mombasa region.
Sasa palikuwa wakikaa watu wagaufu ambao waliotoka Kenya wengi sana, badala babu yetu na
So there's a different people who live here. He is come from various places
ndugu zao ambao wanaotoka Kenya ndio walio wakiishi hapa.
and their relatives from Kenya.
Naam, kisima hichi mzee Adnani tunasema kwamba kilichimbwa mwaka 54. Je, kwa sasa kina utoaji wa maji?
Utoaji wa maji toka tarehe hizo mpaka hivi sasa, ambao kisima hiki tunatumia sio wa Kenya, na badala yake tumpata jirani zetu ambao watu wanjao ambao walikuwa si watu kidogo,
This well is a produce waters from now and next time.
ambao tunatumia nao mpaka kuanzia huu mwaka nao kumbuka, ambao naufikiria mwaka 75.
Therefore, it also there are another people who come from next place called the Njau. This is islands who use this well for their uses.
Na kwa nini mzee kile kisima kinapo maji yanapotoka baharini na mle kisimani yanakauka, na yanapojaa kule pwani na mle kisimani yanakuwa yanajaa, ni kwa sababu gani?
Sababu wenyewe kutokana na uchimbaji wa kisima toka kilipochimbwa, ambao lilisadifika jicho la pwani na tukaona maajabu kwa Mwenyezi Mungu.
So this well have a magic because when he be cultivate this well, it come from one stream from the sea.
When he is digging.
So when waters come from to the well, also waters come from to the sea.
Tukaona ajabu maji hayo ambayo iliyokuwa yanajaa yakitoka ya pwani yanatoka baridi, yakijaa ya pwani yanajaa.
So this magic is a continue when the water is low tides and when it is high tide, and the water come from the sea and come from the well.
Na maji hayo hayana chumvi.
Maji hayo hayana chumvi.
Of course, this water has no salt.
Tunaweza tukaenda tukakiona hicho kisima ambacho kilichimbwa mwaka 54 kwa ajili ya kukiangalia zaidi.
Now we're going to see the well which is cultivated in 1944.
Which is digging in 1954.
Naam, tumefika katika kisima wenyewe hapa, kisima ambacho kinajielezea historia yake, na tuna ndugu zetu hapa ambao wanatumia kisima hiki kutoka kisiwa jirani.
Now we have reached in this well which was cultivated in 1944, and we have villager from next islands called Njaus. He tell us a few about these wells.
Kisima hiki kama mzee wetu mzee Adinani alivyotuelezea historia yake kwamba kilichimbwa siku ya Jumatano tarehe 18 mwezi wa 9 1954, takriban nusu karne sasa kinakata kisima hiki.
As our parents tell us about this well was cultivated in 1944, and now it have a half century from now.
Was digging in 1954.
Kisima hiki kilichimbwa hapa kutokana na eneo hilo hapo kulikuwa na msikiti mkongwe.
This well was cultivated here because this place have a old mosque.
Msikiti huo takriban ni wa nne sasa kujengwa kutokana na historia ya ukongwe wake, ambapo kwa sasa wanakijiji hichi wanatumia msikiti huo.
This mosque, it takriban almost this mosque have fourthly.
Naam, kidogo labda tupate maelezo kutoka kwa ndugu zetu. Naam, takriban tumekuja na bahati nzuri, ndugu zetu wa kisiwa cha Njau wapo kwa ajili ya kukitumia kisima hichi kikongwe na takriban tangu uwepo wa wazazi wao. Naam, tupeni mawili matatu kuhusiana na faida ya kisima hichi.
Kisima hiki tunafaidika kutoka Njau kwamba Njau hakuna maji, inabidi tuvuke tuje kisimani Kenya hapa.
We have been from this well because we come from Njau. Njau has no waters. So we take these waters and we have used for various ways, like to drink our animals, to use for homes program, like cookings and so on.
Hiyo kama pana uwezekano, tunaomba na sie msaada kuletewa maji Njau kule.
So if there's the ability to helping these peoples, must government regard these cases.
Naam, kijana wewe una maoni gani kuhusiana na hili?
Ndio hayo hayo. Hayo hayo, sina lolote.
One, he has no opinion from this well because it's like this.
Ndio hayo hayo anozungumza rafiki yangu.
Ndani chini. Asanteni kwa kuwa nasi
Thank you for together
katika historia ya kijiji kikongwe
for the history of the old villages,
ambacho kijiji hicho kina kisima cha kustaajabisha.
which that village have a magic wells.
Maajabu yake ni kwamba
This magic
maji ya bahari yanapojaa kule pwani
sea water when is a high tide,
na Tumiwa na wanakijiji cha Kenya pamoja na kijiji jirani cha Njau,
This well has used from two places, one from Njau and one from this village is called Kenya's.
kisiwa ambacho hakina maji.
That village called Njau has no water.
Hivyo wanakijiji hao ama wanakisiwa hao wanaomba maombi kwa serikali ili kufikishiwa maji safi na salama ili waepuke usumbufu wa kuvuka kuja kuchukua maji katika kisima hichi.
So that islanders, they need aid from the government. If the government have aid, they can help them because they have a defeat to take water from here to Njau for a long time.
Kisima ambacho ni kikongwe sana kama tulivyojielezea historia yake hapo nyuma kwamba mwaka 1954 ndio kilichimbwa.
As we say first, we repeat now, this wells is cultivated in 1945.
Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Shengesha Online TV.
Don't forget to subscribe from Shengesha Online TV.
Asanteni.
Thank you.